Yes bwana, niko na chifu.
Ni aje?
Bwana, inakuwaje mzee wangu?
Kama ka uhakika.
Unyama. Hivi mzee wangu, swala la kwamba pesa unatoa wapi ni swali tena au sasa hivi tuachane nalo?
Sasa unaniulizaje pesa anatoa wapi? Mwanaume anaulizwa pesa anatoa wapi? Mwanaume anafanya kazi. Fanya kazi. Hujamsikia yule kijana amesema yeye ni mtu wa kazi. Yeye hawezi kuacha kazi kwa sababu hana kazi. Yeye hana kazi na hana hela. Sasa mimi nina hela sina kazi. Kwa hiyo nafanya kazi yoyote. Mimi ni kama winga tu.
Bana, kwanza ongera sana. Naona kwenye social media zako the way unavyoweza kuwasaidia watu, ni mtu ambaye una mafanikio.
Nashukuru.
Kila mtu anatamani kuwa karibu na wewe. Unapimaje watu ambao wanaweza kukusogelea wewe? Kwa sababu si unajua mafanikio kwamba kila mtu anatamani kuwa karibu na wewe kwa sababu ya kupata hizo network ambazo uko nazo uweze kumsaidia au vipi? Sasa unapimaje kwamba huyu anakuja kwa upendo au huyu anakujaje?
Okay, kwanza cha kwanza mimi ukinitaka unipate.
Unajua,
Yaani mimi wewe ukiwa ndo una shida na mimi. Mimi labda na mimi pia niwe na shida na wewe. Na uwezo ukanipigia misimu ukasema unani si tuonane si mimi mpaka niwe nakutaka. Umeelewa? Lakini pia mimi ni mtu ambaye ni ngumu sana kunifikia. Yaani sio rahisi ukanifikia tukaongea. Hata hivi wewe tu najua una ushuhuda ni muda gani toka tumeanza kutafutana.
yaani muda mrefu
Kwa hiyo mimi sio mtu wa kugawa access kirahisi. Ndio maana hata kuna watu mpaka wakutane na mimi au kuongea na mimi ni lazima wapei. Yaani lazima walipe kwamba wewe sikia, mimi unataka tukae mimi na tuongee, uko serious yeye, unatakiwa kupay. Kwa hiyo wewe sije kupeisha kwa sababu nimejua ni familia una loan nzuri na nini. Kwa mimi huwa sikutani na watu. Huwa sipendi kuonana na kila mtu. Mimi naonana na mtu ambaye nataka kuonana naye. Ndio maana unaona hata nikiwa nasaidia nilikuwa napita tu mtaani nikamuona mtu ana shida, nikashuka kumsaidia. Lakini hawezi kunishawishi yeye aniambie nisaidie, nikamsaidia. Mtu yote anayeomba msaada hahitajiki kusaidiwa. Mtu asiyeomba ndo anasaidiwa, ndo niko hivyo mimi.
kwa mtu ambaye anakupigia simu, "Oya chifu, we, kodi yangu imekata hapa," huyo mtu huwezi kumsaidia.
Mimi sio baba yake. Baba yake alimruhusu atoke nyumbani aende akajipambanie. Sasa kwa nini baba yake asimpe hiyo kodi nikampe mimi?
Bana, shukrani sana kwa time yako, pamoja sana.
Imeisha hiyo baba. Nakubali.